Kikosi cha ulinzi wa pwani cha Marekani kimesema watu wote watano waliokuwemo kwenye nyambizi ya utalii iliyopotea karibu na eneo la ajali ya meli ya Titanic wamekufa yumkini papo hapo baada ya chombo kukumbana na kile walinzi wa pwani wametaja kuwa mlipuko mbaya katika kina kirefu cha bahari. Tangazo hilo la kusikitisha limehitimisha operesheni ya kimataifa ya utafutaji na uokoaji ambayo ilivutia ulimwengu tangu nyambizi hiyo ndogo ya watalii ilipotoweka katika bahari ya Atlantic Kaskazini siku 4 zilizopita. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Watu hao watano waliokuwemo kwenye nyambizi ya Titan walikuwa mwasisi wa kampuni ya OceanGate na mtendaji wake mkuu Stockton Rush, ambaye alikuwa anaongoza chombo hicho, mfanyabiashara bilionea wa Uingereza na mzinduzi Hamish Harding mwenye umri wa miaka 58 na mfanyabiashara mzaliwa wa Pakistan Shahzada Dawood mwenye umri wa miaka 48 na mtoto wake wa kiume Suleiman mwenye umri wa miaka 19, wote wakiwa raia wa Uingereza, na mtafiti wa masuala ya bahari na mtaalamu maarufu wa Titanic Paul Henry Nargeolet mwenye umri wa miaka 77 ambaye alitembelea mabaki ya meli ya Titanic mara kadhaa. Afisa mkuu wa jeshi la wanamaji la Marekani Rear Admiral John Mauger aliwaambia waandishi habari mjini Boston kuwa uchanganuzi ulionyesha kipande kilichopatikana kwenye sakafu ya bahari mita 1600 kutoka upinde wa Titanic kilikuwa kinawiana na kulipuka kwa chemba ya gesi ya nyambizi hiyo.
This morning, an ROV or remote operated vehicle vessel Horizon Arctic discovered the tail cone of the Titan submersible approximately 1,600 from the bow of the Titanic on the seafloor.
Asubuhi ya leo chombo cha utafutaji cha ROV kinachoendeshwa kwa rimoti kutokea meli ya Horizon Arctic kiligundua koni ya mkia ya nyambizi ya Titan takriban futi 1600 kutoka upinde wa Titanic kwenye sakafu ya bahari. ROV baadaye ilipata vipande vya ziada.
The ROV subsequently found additional debris.
Kwa kushauriana na wataalam kutoka kamandi ya pamoja, tumebaini kuwa vipande hivi vinawiana na kulipuka kwa chemba ya gesi.
In consultation with experts from within the Unified Command of the pressure chamber.
Kampuni ya OceanGate katika taarifa ilielezea kuhuzunishwa na vifo vya watu hao watano na kutoa salamu za pole kwa familia na jamaa zao wakati huu wa huzuni, ikiwataja wahanga hao kuwa wagunduzi halisi walioonyesha moyo wa ujasiri na mapenzi makubwa ya kugundua na kulinda bahari za dunia. Kikosi cha ulinzi wa pwani kilitangaza mapema Alhamisi kwamba roboti ya chini ya maji ilikuwa imegundua kipande kwenye eneo la utafutaji, na baadaye maafisa wakasema walibaini kuwa vipande hivyo vilihusisha sehemu ya mkia wa nyambizi ya Titan pamoja na vipande vya mbele na nyuma vya ganda la kuhifadhi gesi. Mauger alisema kikosi cha ulinzi wa pwani hakikuwa na uhakika ni lini au kwa nini nyambizi hiyo ililipuka, na alikataa kusema iwapo miili ya wahanga hao iliopolewa. Nyambizi hiyo ilipotea siku ya Jumapili iliposhuka kuelekea mahala ilipopata ajali meli ya Titanic ambayo iko zaidi ya maili 2 chini ya uso wa bahari na maili 400 kutoka pwani ya Newfoundland nchini Canada. Jumuiya ya kimataifa ya Titanic imesema huenda wakati umefika wa kubadilisha safari za kwenda eneo la ajali ya Titanic kwa vyombo vinavyojiendesha vyenyewe.